Mafanikio ya kimwili na kiroho. Sio tu umefanikiwa rohoni, lakini mwilini haujafanya nini?
Haujafanikiwa.
Haujafanikiwa, haitakusaidia. Sawa?
Amen. Amen.
Kama kweli unajua kufanikiwa ni muhimu, kuna kanuni ambazo ndizo nitatembea nazo
Amen.
ili leo ukitoka hapa uwe umefanikiwa sawa sawa.
Amen.
Kanuni za kufanikiwa kiroho na kimwili. Kanuni za kufanikiwa kiroho na nini?
Na kimwili.
Kanuni ziko 7. Kwa hiyo utakuwa unaandika moja alafu mimi naielezea.
Amen.
Kanuni ya kwanza ili ufanikiwe, cha kwanza uwe na matumizi mazuri ya pesa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kanuni ya kwanza, uwe na matumizi mazuri ya pesa. Mwambie mwenzio matumizi mazuri ya pesa.
Amen. Matumizi mazuri ya pesa.
Au kwenye mabano, muono mzuri kuhusu pesa. Muono mzuri kuhusu pesa. Hapa iko shida. Hapa iko nini?
Shida.
Kuna mtu akipata pesa bwana. Hivi unajua watu wanakuwa na mipango mingi kabla hajashika pesa. Hivi kinatokeaga nini mtu akishika? Mipango inaishaga hapo hapo. Inaanza mipango mingine. Sigundua hiyo. Yaani nikipata ile 200,000 nafungua biashara. Pata sasa machinga akipita. Kiatu unacho lakini unatamani kununua tena. Unakivaa siku hii.
Moja.
Siku ya pili ukivai tena kibaya. Matumizi mabaya nini? Kuna watu akishika pesa hawajui kuicontrol pesa. Pesa inawacontrol. Yaani hela haijazoea kukaa kwenye maisha yako. Nitafungua account. Yaani mimi nitafungua. Mpaka leo nitafungua. Shika hata kama ni milioni, haikai. Ndio utaanza kuona nyumbani kuna udhaifu sasa. Niko nataka godoro. Hili godoro limechoka sana. Kwani nikitoa 150,000 hapa itakuwa haijapungua. Nimelala sana kwenye. Hakati hiyo milioni ulikuwa umepanga hiyo ya nini? Ya biashara. Halo?
Amen.
Ili kochi panya. Panya wanasumbua sana. Milioni hiyo inakutesa. Milioni inakufanya nini? Hata nikibaki na 500,000 bado naweza nikaanza. Maana Mungu wetu anahitaji tu kuanza. Unakuwa anajitia moyo. Anaenda anabadilisha kochi. Sawa?
Amen.
Kwani pale ulikuwa unakaa ukai?
Ulikuwa unakaa.
Pamoja na panya kukusumbua ulikuwa unakaa ukai?
Nakaa.
Hela. Basi mwingine unajifanya eti wewe ni mstaarabu. Basi tuone hata umebadilisha nini? Kitambaa. Haya nagawa. Ili niingize mapya. Jamani. Kweli mpendwa wewe ni wakugawa kochi. Halo. Haya sio level yangu.
Amen.
Kisa tukapata milioni. Sio level yangu. Niingize hapa elo. Kumbuka unatoa hela. Hayaendi nini? Mawe. Bado akili nakwambia biashara utafanya.
Amen.
Umeshanunua godoro na nini?
Makochi.
Kwanza nimechoka TV ya chogo. Sijui kama kuna mtu anapona.
Amen.
Kwanza nimechoka TV ya nini?
Ya chogo.
Mwenzangu anatembea na flat. Ziko flat hata za 200,000. Si bora nikanunue. Alafu yule fundi ali fulani ile TV bado ipo. Ipo. Shetani yuko kazini. Ipo. Tena amepunguza, anauza laki nasema afadhali. Hii chogo nagawa. Ulikuwa uoni? Ulikuwa uoni kwenye chogo?
Unaona?
Tamthilia ulikuwa ufuatilii?
Nafuatilia. Nafuatilia.
Kingamuzi hakikai kwenye chogo.
Kinakaa.
Shetani yuko hapo kwenye mafanikio. Matumizi mabaya ya nini?
Ya pesa.
Mimi natoa chogo. Sio type yangu. Kochi jipya nikiweka na flat hapo ukutani.
Ndio? Matumizi mabaya nini? Bado kuna kahela kanabaki. Yaani shetani anachotaka usifanye nini? Biashara. Nimechoka kukaa kwenye simenti. Si nikanunue zile carpet za kubandika chini. Zile za 5,000 mita. Ngoja nipime. Hapa mita 5, 25,000 tu. Hajapungua kitu. Huyo Tegeta. Nauli umetumia shilingi ngapi? 5,000 nyingine. Kwenda na kurudi umetumia 30,000. Kwenye milioni mpaka hapo kamebaki 400,000. Matumizi mabaya ya nini? Angalia sasa mlokole alivyo na shida. Kwanza nimemsubiria sana Bwana. Leo sijisikii kupika. Leo sijisikii kufanya nini?
Kupika.
Kuna mtu anapona leo?
Amen.
Kuna mtu anapona leo?
Amen.
Leo sijisikii kufanya nini? Kupika. Au haunielewi nibadilishe somo?
Hallelujah.
Haunielewi tuhubiri ya rohoni?
Nakuelewa.
Leo sijisikii kufanya nini?
Kupika.
Ngoja niende hotelini kidogo. Kwani wanaenda hotelini wana nini na mimi nina
Ninayo.
hela. Hela haitaki kukaa hapo. Halo?
Amen.
Na kiuhalisia ulikuwa umepiga hesabu, nikipata hela nitaenda sokoni nifanye nini? Unaenda kufanya shopping hotelini sasa. Dada karibu, asante. Kuna nini? Supu, kuna kuku wa kienyeji. Tunajua unakulaga miguu ya kuku. Leo hicho kielele cha kuku wa kienyeji mpendwa. Kweli kuku mwenyewe anajiuliza, niko kwenye tumbo la nani? Mbona hii miguu sio ya kwangu? Halo?
Amen.
Yaani unakula lakini baadaye tena hela inajua una nini? Una hela. Shetani anajua. Baada ya kumla kuku wa kienyeji tumbo linakukataa. Hospitali na alisha. Inatoka tena hela. Baada ya wiki milioni imekata. Kingamuzi kimekata, TV haiwaki tena. Kwa limebaki li TV kama nini? Pambo. Ndani ya kukaliki kodi unadaiwa, mwenye nyumba yupo, unafunga kochi ulikalii tena. Unarudi saa 8 usiku, godoro umenunua ni jipya linakusubiria lakini haulilalii tena. Iko wapi faida? Matumizi mabaya ya nini?
Ya pesa.
Sasa tuhubiriane ya rohoni ili atusaidie ninyi. Wakati mwilini tumepigwa msoto.